Kocha Robertinho amesema ameanza kazi ya kuivutia kasi Wydad Casablanca atakayokutana nayo katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini amewataka wachezaji wake kuacha kuwafikiria zaidi Wydad kwa sababu wana michezo migumu mbeleni, mchezo dhidi ya Ihefu na mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans. Simba itasafiri hadi mjini Mbarali mkoani Mbeya kesho kutwa Jumatatu tarehe 10 kwa ajili ya kucheza dhidi ya Ihefu. Mchezo huo utakaopigwa nyumbani Highland Estate kwenye uwanja wao huo. Kisha Simba itarejea mjini Dar es Salaam kujiwinda na mchezo na Young Africans, mchezo wa dabi huu utakaopigwa tarehe 16, na baada ya hapo shughuli dhidi ya Wydad ndiyo ambayo itakayofuatia rasmi katika Palaso kuona ama kushuhudia mnyama kuweza kujiwindia pointi zake ama kujiwindia magoli yake mengi katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa. Kocha Robertinho amesema tayari amewafuatilia wapinzani wake kutoka pale Morocco, Wydad Casablanca katika mchezo wa dabi, na pia ataendelea kufanya hivyo ili kuandaa mikakati yake ya kuhakikisha wanashinda katika mchezo wa robo fainali na kutinga nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Amesema wakati akifanya hivyo kwa kushirikiana na benchi la ufundi, wachezaji wake kwa sasa hawapasi kuweka nguvu kubwa na presha katika mchezo wao wa robo fainali, lakini pia waweze kuweka nguvu kubwa kunako ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Ihefu Jumatatu, lakini dhidi ya Young Africans tarehe 16 dabi pale Benjamin William Mkapa. Usisahau kusubscribe Startup TV ili uwe wa kwanza kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa. Ulikuwa nami dimbani hapa Sayyid wa Mirambo. Full time.